Nataka tuandae makofi yetu, tumpigie makofi mazuri. Our Reverend. Karibu sana, karibu sana.
Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Siri ya machozi haya ni wewe Jehova wajua. Imba tena, siri ya machozi haya ni wewe Jehova wajua. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Twakuheshimu ni kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Twakupa sifa muumba wa mbingu na nchi ni kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Katikati ya uchungu na machozi mingi, Mungu usiyeshindwa, neema yako siku ya leo yatutosha. Wewe ni Mungu pamoja nasi, wewe watujali na unatupenda. Bwana wa mabwana, pokea utukufu siku ya leo, siku zijazo, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakiria kwamba wewe ni Mungu katika Kenya, and you will never let Kenya go. Ndũkareka bũrũri wa Kenya ũrĩre, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Utukuzwe na uimidiwe milele. Asanti kwa amani inarejea Kenya. Asanti kwa amani kwa roho zetu. Asanti kwa amani kijiji la Nairobi. Asanti kwa amani kwa jamii hizi. Wewe ni mwaminifu. Na sasa Bwana wa mabwana, you are the father to the fatherless. Zikayalababozi na mahaya. You are the husband to the widowers, oh God. You are the husband to these widows, oh God. Wewe ndiwe mũthuri wa atumia aya. Twakuomba kwa jina la Yesu wafariji. Twakuomba kwa jina la Yesu fariji watoto wao. Twakuomba kwa jina la Yesu bariki wale wamewabariki na pesa na kuwaombea. Twakuomba kwa jina la Yesu fariji wote ambao wameumia. Twakuomba kwa jina la Yesu warehemu hao ambao wanateseka. Twakuomba kwa jina la Yesu neema yako ikatutoshe. Mungu wa miungu, let your peace prevail. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. Twatangaza amani. Nyosha mkono wako, kila mmoja, nyosheni mikono yenu kwa hawa wamama. Morotithii moko manyu. Ithuĩ, sisi tumebarikiwa na Mungu, ukiongea mambo inafanyika. Toa Ngunjiri ũiguagwo. Sisi wote Mungu ni wa rehema. Nyosheni mkono, sema Mungu. Usiogope, Mungu anakupenda. Usiangalie dhambi zako, usiangalie kule umetoka, usiangalie shida zako. Mungu anakusikia, anakupenda. Sema tena, Mungu wa rehema, warehemu na jamii zao, rehemu maisha yetu, rehemu Nairobi, rehemu Kenya. Wewe ni Mungu pamoja nasi, twakuomba. Amen. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩkaga magegania. Tuketi mami. Peace of God. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno. Jesu nĩkũmenya atĩ nawe wĩ mũndũ. Tunapoketi, nilikuwa naimba kwa lugha ya mama, tuketi wale tuna mahali pa kuketi, na nikiwa naimba ya kwamba juu ya haya yote wewe Mungu ni Mungu. Kwa heshima sana nawasalimu kwa jina la Yesu, na kwa unyenyekevu sana nikitaka mukaweze kuniunderstand kwa sababu tunaenda kwa Bishop Kiuna. Watu wanajua Nairobi hii another hero has fallen. Bishop Kiuna wa JCC ametuacha na tunaenda mahala pale saa 7:30. Kwa hivyo nikihubiri dakika 10 na tumalizie ingine 15, hivyo itakuwa sawa. Uga no sawa?
No sawa.
Hata hivyo itakuwa mzuri kwa sababu wengi Amesimama. Kama uko na mahali pa kuketi, uketi. Niko na dakika kidogo tu niwafariji kwa heshima sana. Siku ya leo kwa heshima nimesimama mbele yenu, sio kwa sababu mimi ndio najua zaidi ya nyinyi wote, lakini Mungu, God is a God of order. Ngai nĩ wa mĩbango, na alipanga ya kwamba mimi Evangelist Lucy wa Ngunjiri, ukiniita Reverend ni sawa, niwe ninahubiri kupita mipaka. Mungu ameniita nikiwa overseer wa Beyond Prayers Beyond Boundaries. Hivyo ni kusema ya kwamba makanisa yote nikienda kanisani mwenu mimi nafika. Kwa wale hawaenendi kanisa, nikikuja karibu na wewe umefika. Kwa wale hawaamini hata maombi, nikija kwenu unafika. Kwa wale ambao wameokoka kama mimi, nikija unasikia uko sawa. Kwa wale hawajawahi okoka na matiendaga kũmenya, nikiwa na wewe unasikia uko sawa. Ni kwa sababu Mungu ameniita Beyond Boundaries. Uga no sawa. I think hiyo iko better. Nikaitwa Beyond Boundaries. Kwa hivyo huwa ninaomba, ninahubiri katika Nairobi hii na ninahubiri Beyond Boundaries. Ninapenda watu wa Nairobi, wafanyakazi wale wanafanya Nairobi sana. Nimekuwa na mikutano mingi, tumekuwa na mikutano mingi Nairobi hii kwa watu wengi wakiendelea na biashara, na ni kwa heshima sana wafanyakazi wa Sunbeam wakiongozwa na Munesh my friend, nimeweza kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Nikitaka kwa heshima nimshukuru Mungu kwa sababu ya wa MCA Mheshimiwa Kwenya kunitafuta. Nilikuwa na shida wa aje Theraki au can he call me mchana, sichukui simu usiku, na najua mimi nimeoleka, simu yake ina ring mzee akiwa pale, murie nikewe. How do you call me when my husband is there mpaka usiku saa 6 saa 7 usiku? Aya thimu, aya thimu, mpaka mzee akaniuliza sio no thimũ, akamwambia ni mheshimiwa Kwenya thimũ yake. So kuchukua na siama ya kwamba watu wa Sunbeam wanasema utafutwe uconfirm kukuja kesho. Sasa nikaweza kuelewa, oh, ndio ananitafuta niweze kuconfirm. So nimekusamehe. Ambaye ni akorekera hata yeye sawa. Thank you, ni ulinipeleka bio na lakini nikaona ni kwa sababu ya upendo. Asanti sana kwa kunitafuta hivyo. Nishukuru Mungu sana kwa Mheshimiwa Mwago my friend. Asanti. Ungekosa kukuja tungekuanika kwa radio jameni. Tungekuanika, tungekurarua, tungekukosa hapa. Mheshimiwa Mwenje, umetoka kule mpaka umekuja hapa. Ungekosa kukuja kuwa na watu wenu, tungewararua, tungewaanika. Our OCPD for the great honor ya kwamba kazi haiendelei wakati watu wako wanaumia. Ungekosa kuwa nasi siku ya leo, tungekuanika, tungekurarua. Lakini sasa tuko sawa, hiyo ni sawa. Sasa nishukuru sana watu wote wafanya kazi pamoja na Munesh, wale wote mnafanya kazi, wengine wamefunga, nyinyi wote na hii jamii yenye imepitia mazito. What can we say? Ili tutiri ũndũ ũngĩ tũngĩhota kũmwĩra, only prayers. Na kwa heshima sana nikishukuru wale timu yangu nimekuja na wao. Wakati niambiwa na Mheshimiwa Kwenya, aliniambia ukuje na vitu zako zote. Mheshimiwa Mwago, unaona Mheshimiwa Mwenje, ni beyond boundaries. Ukiwa na mkutano mahali unaniita tu, the best thing that I do, nitaomba, nitakuja na vitu zangu na sitakuitisha kitu, maana mimi sikulagi pesa ya politicians. Mimi sikulagi, na kama kuna mmoja mwenye atasema nilishawahi kula yake aniambie. Huyu anakujaga kunitembelea kanisa nampatia fuel. Na ti tondu nĩ ndĩ no ndagathiĩ kuga nĩ niĩ ndũragia wa Ngũnjiri. Na nafanya hivyo kwa heshima sana. That's why I'm afraid of them all. Mi nawaombea ile hakuna shilingi already hii msiniambie my brother nimwendete Karangu wa Mũraya mũndũ torekagwo atĩa na ndangĩkĩrwo kĩremba kĩngĩ tondũ arĩ onakĩo na nĩagĩa mũhiki gũkũ nĩahũrĩrwo rũhĩ. Ahiki nao yani wengi umepata msupu huku mwingine, na we thank God for you. Thank you. Wakati nilipigiwa na Mheshimiwa Kwenya usiku huo nilijaribu kupigia Karangu. Sasa uzuri wa Karangu hata akioma mke wake akiona ni mimi ni moe niĩ ndikĩrĩ maũndũ maingĩ tondũ niĩ maũndũ ma thĩ ĩno ndigĩkoragwo namo. So mimi ni kuomba tu. Karangu akachukua, mamu ni mimi, anasema watu wanakuhitaji town. Akasema please mam, niko na mkutano saa 7. Nikamwambia saa 7 hiyo utakuwa wapi? Town kwa watu wako, alafu utarudi. Sasa naangalia naona saa 7 ya Karangu imefika and he's still here. Thank you so much. Umecancel mambo mingi ili ukuje usaidie. Everything that you do in this nation, we see, we recognize and we honor you. Ngai arokũrathima, arogwĩka manene. You are such a gift. Na pamoja na mchungaji wangu, mchungaji Amos ako wapi?
Thank you so so much. And the team ya PBB, inueni mikono tu hivi, mmefanya kazi nzuri. Hey, Mchungaji Julius uko pale. Thank you so much. Come and sit here. Asanteni sana sana kupigiwa na Mheshimiwa Kwenya. Mimi nilitafuta sound ya kanisa, viti hapa, kusimama hapa, kila kitu, na nikakuja na timu yangu, na hatulipwi juu huwezi kutulipa. Karangu wa Muraya hakuna mtu dunia hii awezaweza kumlipa ile kazi anafanya, gutiri ũngĩhota kũmũrĩha. So hatuko hapa because of anything, ni kwa kuwapenda. Na niko hapa nikisimamilia also Kameme FM, maana kwa wale wananijua, I am the gospel presenter every Sunday morning, Sunday asubuhi kwa Kameme for the last, this is 25th year. Hata Mheshimiwa Mwago hakuwa amezaliwa. Can you imagine? Mimi niliingia Kameme kama hajazaliwa. Maombi yangu ikafanya mamake aconceive. Ona ndio mbere. Na sasa riu akorete mimi nikiombea taifa hili, ngihoera bururi, ngihoera andu aya othe, na Ngai atũrĩte Ngai. 25 years is the 25th year. Sunday morning, Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Na nimekuja hapa na salamu mingi kutoka Kameme FM kusema nyinyi mnatusikiza, nyinyi mnatupenda. Mungu awabariki sana sana sana. Tumefurahi from Kameme FM. Amen. Good. Sasa dakika zangu zaendelea kuisha. Ladies and gentlemen, kwa majonzi yenu na kwa ile na uchungu ulioko ndani yenu, nimekuja kuambia hivi. Nisikizeni, rai na gũkũ nĩkuo Ngai arĩ, rai na gũkũ. Nimekuja kuambia, you should never judge your future by where you are now. Don't think it's over. God has the best plans for you. Never judge your tomorrow. Usiangalie siku yako, yale unapitia siku ya leo, and you judge your tomorrow based on where you are today. You know humility, ladies and gentlemen. Huwezi angalia ile imekuzingira siku ya leo. Nikiangalia juu, hey, kuna wengine wamekaribia Yesu kule, where are you? Wako sawa, wako kule juu. Unajua Yesu akimiss mtu ni nyinyi mtaitwa kwanza. Ako kule. Nikiangalia building vile ilivyo ama iliko, Gĩthweri Mwathani, nikiangalia hivi, ile kitu yaweza kuvunja moyo. Ukiangalia circumstances Nairobi hii, ukiangalia jameni kwenu nyumbani, ukiangalia mashida yenye iko, twaweza vunjika moyo. To my sisters wenye waume wao wameaga, ukiangalia maisha sahi, waweza vunjika moyo na ushinde gũgaikara atia. Lakini nimekuja kwa neema yake Mwenyezi Mungu kusema jambo moja, ndĩnyihĩtie mũno mbere ya Ngai. Do not judge your tomorrow by the circumstances you are going through today. Msijaji siku ya kesho atĩ rĩu nĩ gwathuka nĩ ũndũ wa ũrĩa kũhana ũmũthĩ. Kunaye Mungu wa siku ingine. Amen. Nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Amen. Na ndio nimekuja kuwatia moyo siku ya leo na kusema topic yangu ni tumaini. Mũkũrinũ nĩ arigirwo nĩ rĩtwa Tumaini, nĩ tha neema arigwo, no nĩ tũkĩũĩ Akũrinũ matiũĩ kwaria Gĩthweri, no nĩ tũramaruta, Mwathani agocwo. Sasa Mũkũrinũ alishindwa. Mimi nimekuja kuambia tumaini is hope. Kĩrĩgĩrĩro. I've come to tell the Sunbeam traders. I've come to announce to the Nairobians. I've come to announce to Kenyans there is hope. Kunaye tumaini because there is a God in heaven. Kunaye Mungu anatushughulikia. Kunaye Mungu anatujali. Kunaye Mungu anapenda Nairobi hii. Kunaye Mungu anapenda Kenya hii. Na Mungu aliniambia some years back nitangaze, na ninaweka pale anytime ninaongea, God will never let Kenya go. Ngai ndakareka bũrũri ũyũ ũrĩre. Kunaye Mungu anatujali na anatupenda. I've come to give you hope. Ladies and gentlemen, mtu aweza enda 40 days bila kukula. Tunafunganga na twaweza enda siku mingi. Waweza enda 3 days bila maji. Waweza kosa kuvaa nguo na uelekee na uende zako. Waweza kosa kuongea na uende zako, maisha iendelee. Lakini wakati huna tumaini, life is over. I've come to tell us in all humility, when you do not have hope, life is over. Hata wakati mambo tunapitia mazito katika Nairobi hii na Kenya hii, jameni, ladies and gentlemen, in all humility, ni vema tuwe na tumaini. Mũndũ ũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro ndarĩ rũciũ. I've come to tell the Sunbeam traders, despite the challenges, mtu ambaye hana tumaini hana kesho. But there is a God of tomorrow. Let there be hope. Ladies and gentlemen, where do you turn to when there is no hope?
Wakati huna tumaini, unaangalia wapi? Unaangalia nani? I've come to tell you that wakati kimeumana katika maisha, kama vile tumeona kukiwa na giza na ni kama maisha imefika mwisho, ndoka kumwira atiriri, when things are tough in our lives, we retreat to the character of God. Wakati kimeumana, mundu aruthagiriria uria we Ngai ari. How is God? Kwani Mungu ako namna gani? Mheshimiwa Mwenje, wakati kimeumana, retreat to the character of God. Wakati wona nĩ gwakinya mũico, mũndũ ageragia kũririkana, kwani how is God? Unakumbuka God is good. Nasema kama we Mungu ni mwema, nitakuamini. When things are tough, we retreat to the character of God. Kwani Mungu ako namna gani? God is faithful. And God, the greatest power of God, ladies and gentlemen, is love. Hinya ũrĩa mũnene mũno Ngai akoragwo naguo rĩ nĩ wendo, na Mungu anakupenda na anatujali. Wakati kinaumana, retreat to his character. Bible inasema, nikienda kumalizia, Romans 15 and verse 13, Warumi 15 mstari wa 13. Hebu sikiza, wengine kanisa waendangi, wengine walikama Ngunjiri, lakini tuko sawa tondu twi haha. Warumi 15 mstari wa 13, Mungu wa tumaini awajaze nyinyi furaha na amani katika kumwamini. Ngai ũrĩa ũheanaga thayũ, the God, may the God of hope, may God, the source of hope, fill you with joy and peace through your faith in him. Yule Mungu ambaye anapeana tumaini akajaze mawazo yenu, wafanyakazi wa Sunbeam, wale wako neighborhood, wale hawajui shule italipwa na nini, wale hawajui landlord nitalipa rent namna gani, wale hawajui mavazi nitatoa wapi, wale unasikia umefika mwisho wako, nimekuja kwa unyenyekevu kusema usikufe moyo. There is a God who gives peace to the people who looks up to him. Wakati unasikia kimeumana, tirai maitho manyu kũrĩ Ngai, Ngai ndanogagio nĩ inyuĩ. May the God of hope fill your hearts with his peace. Mungu ambaye anapeana tumaini ajaze roho zenu na amani yake. There is hope. Things can change tonight. Tuliona Nairobi hii mambo ikibadilika. Tumeona Kenya hii mambo ikibadilika. There is a God who can turn our mess into message. Ũngĩgarũrania ũrĩa kũritũhĩte. Dear ones, do not give up life. Hope, sorry. Do not give up hope. You need that kind of hope. God is always there. Mungu ako nasi in our past. Mungu ako nasi in our present. Mungu ako nasi in our future. He's with you in the good places. He's with you in the evil places. Mungu ako everywhere and you are never alone. Where God is, hope is. You are never alone. Niseme hivi na sijui kama Mheshimiwa Kwenya unajua. Hapa Railways mimi 19 nilikutana my first date. Acha niwaambie hii nikienda kumalizia. Date yangu na mume wangu, acha nikuseme hiyo kwa sababu ni mlinipatia microphone na Karangu ndũgakĩigue mũno. Ile date yangu ya kwanza nilipata ili niweze kuoleka. Kasichana kametoka Nairobi na nilikuwa house girl. Nilikuwa house girl Buruburu, si mnajua story yangu. And that was 1991, 1992. Nilikuwa house girl Buruburu. Na nikimaliza mambo ya house girl, nikaanza kuzungusha nguo. Labda nyinyi mko na building mahali mnaweka. Nilikuwa napitia laini hii kama nimebeba mashati. Shati nimeweka kwa hanger, nimepiga pasi vizuri. Karangu hakuwa amezaliwa, usijali. Once upon a time nilikuwa hawker kabla hujazaliwa. Kabla hujazaliwa, unamenya nini mũroiga, mũkaririkanaga ta warĩ kuo. Nikizunguza nguo hapa na shati zangu nikienda. Lakini katika kuendelea kuuza, kuuza kule, nilipewa my date ya kwanza na mume wangu. Sasa alikuwa my boyfriend, then my fiancé. Tukakutana, tulikuwa tunakutana pale Railways. Na kulikuwa na kitaa kubwa, hakukuwa na mobile phones. I'm talking of 1993, 1994 actually. 1994 hakukuwa na mobile, hakukuwa kile tunapiga tunasema, "Ndio mimi hapa ninakuja, hunioni, ndio mimi," hakukuwa hizo. So tunakutana namna gani? Wakati tuliachana aliniambia, "Sunday ĩngĩ, tiga ĩyo, hiyo ĩngĩ, tukutane gitaa-inĩ kwa kisaa Railways." Manze nilikuja Railways saa 5, aliniambia saa 6, nikakuja saa 5 juu ya matatu nini. Nikakaa saa 6, saa 7, saa 8, gari zote zinakuja na gari huyu baba hakuji. Yaani gari zote zinakuja, hakuji saa 8, saa 9. Nikakasirika, nikasema hata akikuja sitamuongelesha.
Hebu sema he. Wege he. Sasa mimi nimekaa sitakuongelesha, nimechoka na nimenoki. Immediately sa kidogo kidogo basi ingine ikatokea. Mjamaa akatoka, nikasahau nilikuwa nimekasirika. Kasahau kabisa, nikamsalimia mzee, ni umeniweka hivi ati magari nilikuwa nataka kuona kama uko serious. Yaani niko serious na nilitoka kwetu arũme na inyuĩ nĩ mũtũtwaraga ũru mũno. Arũme saa zingine wanaume, yaani nilitoka kwetu na nimeoga na nimevaa kiatu ingine inaenda hivi na nimeshuka pisi zingine zimeanguka mpaka huku na niko Nairobi, unaniambia nimetoka kwetu, kwani sikuwa tayari? Kwa nini nakwambia about this place? My life started here. Wakati niliitwa na Munesha akaniambia mahali nakuja kuhubiri, nilikumbuka mahali maisha yangu ilipita. And now 29 years ago bado niko kwa the same man with so many children and I'm a grandchildren, lakini life started here. Na mahali pale nilianza, nimezungusha mashati area hii ya Kigai, nimezungusha mashati, nimeuza. Kumbe Mungu alijua siku moja sitazungusha, nitashugusha ni neno la Mungu. Nimekuja kuambia ya kwamba do not judge your tomorrow based on what you are going through today. Msikufe moyo siku ya leo kwa sababu ya kesho yenu iko mikononi mwa Mungu. Nikimalizia kwa heshima sana, ni kwa sababu stori yangu ya house girl, stori yangu kuwa hoka iko tu iko ndio ni nikio ndinyihagia nikio ngiraga rimwe ngenyihia ndio saa zingine ndoraga ndĩraga nĩ kũmenya Mungu aweza kukutoa mbali jameni, akikuelekeza mahali. Usikufe moyo kwa yale unapitia siku ya leo. Rũciũ rwaku, kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Na harĩa ikagio, harĩa ikagio, harĩa ikagio, mahali inarushwa sio mahali inaanguka. Where it is thrown, it is not where it falls. Mtu mmoja akafika mwisho wake, kama vile our brothers, our sisters, our parents, watoto wetu walifika mwisho. Hearing the story inafanya tusikie machozi. Mtu mmoja akafika mwisho kama vile hawa watu wetu wamefika mwisho, na alikuwa anampenda God, akaomba usiku yake yote, lakini kukikaribia kama asubuhi, na munisikize vema namalizia, kukikaribia asubuhi akamwambia God, if you are there speak to me. Ngai okorwo wĩkuo, kama Mungu uko wewe, nena nami. I have been there. Nishawahi fika hapo mimi nikaambia Mungu, Ngai okorwo wĩkuo, speak to me. Na ninajua watu wengi sana hapa mshawahi pitia mambo mazito mpaka mnaambia Mungu, Ngai okorwo wĩ Ngai, kama wewe ni Mungu, speak to my spirit. Ladies and gentlemen, huyu mwanaume akaambia Mungu, kama wewe ni Mungu, speak to me. A story is given, na nitapeana vile tu ile story iliandikwa ya kwamba yule mwanaume alisikia voice. Wa Ngunjiri, how true are you? Niĩ ndiũĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, it is very inspirational. It could be true, it could be a story, lakini roho wa Mungu anaongea. Mwanaume amefika mwisho wake, anaangalia jamii yake amefika mwisho, anaangalia biashara amefika mwisho, anaangalia nyuma amefika mwisho, anaangalia mbele amefika mwisho. Akamwambia Mungu, kama Mungu wewe ni Mungu ishivyo milele, nena nami. Kaa nami ni usiku sana,
Usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa
Akasikia sauti inamwambia, be aware that I am God. Ujue ya kwamba mimi ni Mungu. Akaangalia haoni ni nani anaongea. And another voice ikasema tena, be aware I am God. I'll take you through an understanding of who I am. Nitakupeleka kwa kasafari uweze kuelewa mimi ni nani. Mwanaume akasema, kama ni Mungu nena nami. Akasikia sauti inamwambia, when you are at your last, wakati umefika mwisho wako. Akaambiwa fanya kidole hivi, akafanya hivi, ya kwanza hivi, akamwambia kidole ya kwanza, quit worrying, wacha kukaa kama unaogopa, unastuka. Akasikia sauti inamwambia, life has dealt you a blow and all you do is sit and worry. Have you forgotten that I am your God?
Umeketi na uko na shida, unasikia mawazo mingi na umekufa moyo. Don't you know I am your God? Hujui mimi ni Mungu wako? Akasema nimesikia, kama wewe ni Mungu speak to me. Akasikia kitu ya pili, akaambiwa weka kidole ya pili, akaweka ya pili. Akaambiwa after quitting worrying, now put it on the list. Weka kwa list. Akauliza list gani? Kawaambiwa, akasikia sauti inamwambia weka kalamu karatasi mahali, andika list ya ile mambo unataka. Akachukua kalamu, huyu ni mtu ni sauti tu anasikia, akaanza kuweka list. Pesa ndio hiyo sina, nyumba sijalipa, building ndio hiyo, Nairobi ndio hiyo, mambo inaendelea hivyo, serikali hatujui kutakuwa namna gani, waheshimiwa ndio hao, sijui mambo iko namna gani, iko hivi. Akaambiwa na Mungu, even before uandike yale yote, I knew because I am all knowing. Mungu akamwambia unapoamka kila asubuhi kumbuka ya kwamba I am all knowing. Mimi ninajua mambo yote. Ugai, Mungu anajua mambo yote. Mambo ya tatu akaambiwa write this. Kidole ya tatu, trust me. Jihoke. Once you have given your burdens to me, wakati mumepeana shida zenu kwangu, wakati mumepeana shida, building ndio ile, kazi ndio ile, Nairobi ndio hii, jamii ndizo hizi, wagonjwa ndio hawa, maradhi ndio hawa, room ndizo hizi. Wakati tumetaja zote mbele za Mungu, Mungu akamwambia namba tatu, trust me. How do we trust God when we don't see, when we cannot understand? You just see, uanze kurudisha mawazo yako, uanze kufikiria kile unajua about God. What do you do when you don't know what to do? Mazia kataya. Mundu ekaga atĩa rĩrĩa ũtoĩ ũrĩa gwĩka? Wakati hujui kile utafanya, utafanya namna gani? Anza kufanya kile unajua. Kitu gani? Najua kuna Mungu, najua ananipenda, najua ni mwaminifu, najua ni mwema, najua yeye ni Mungu. Halafu unaweka kawimbo ya kukutia moyo. Bwana u sehemu yangu,
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea
imba pamoja, pamoja nawe Jehova, pamoja nawe Nairobi hii Jehova, katika eni safari yangu tatembea bila mume wa watoto wangu Jehova, pamoja bila stock nitafanya namna gani? Pamoja Jehova nawe kwa hii safari, Mungu wa miungu, katika Esakaya lava endelelebozikaya lava tatembea. When you don't know what to do, do what you know best. Weka kawimbo ya kukutia moyo. Najua siku hizi watu wanaamuka na mnaanza kusikiza nyimbo za kuwapoteza. Watu wanaamuka na wanauza na simu na kufuata mambo yenye inatokelezea ya kuwapoteza. Lakini ukiamuka asubuhi unaweka wimbo kama ule ama ingine neda na hiya, you put a song, wimbo yenye itakutia moyo. Watu wengi wanafika mwisho wao kwa sababu ya kile wanasikia, because what you hear will form you, what you hear here will keep you, what you hear will destroy you. What you hear, guard what you hear. Mjue mambo ya kuguard, kushikilia kile unasikianga. Kile unasikia chaweza kukumaliza uishe. Kile unasikia chaweza kukusimamisha katikati ya dhoruba. Nairobians, ladies and gentlemen, fellow Kenyans, guard what you hear. Guard what you hear. Ukiamuka tunasikia Nairobi kunaendelea hivi, uko kwa TV ukisema haya, hey, haya, hey, hey, masaa 5, achana na yale, weka kawimbo, unaanza kusema pamoja Jehova, pamoja na wewe na mazoka endeleboza safari yangu. Mambo si matatu, mambo ilikuwa gapi? Mambo ilikuwa 10 na ninamalizia. Kwanza aliambiwa ya kwanza quit worrying, ya pili akaambiwa put it on the list, Ya tatu akaambiwa trust me, jihoke ni. Ya nne akaambiwa leave it alone. Wakati umetoa mambo yote umemwambia Mungu take over, tiga kugiĩka rĩngĩ. By worrying hatuwezi jiongeza siku ingine. Huwezi pata pesa imekugoja kwa kustuka, lakini kila siku ambia Mungu, Jehova, nilikupatia yote. Namba 4 akaambiwa leave it alone. Namba 5 akaambiwa keep talking to me. Anasikia sauti, njaragiria. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩra nake nĩguo endaga. So many people wanaamuka and they don't talk to God. Watu wengine wanafikiria wale ambao ni wahubiri. Mimi nimehubiri Nairobi hii, nimewaambia kabla mheshimiwa kuzaliwa, nimehubiri. Nimehubiri mimi kitambo hata Karangu kuzaliwa. Nilianza nikiwa kasichana kadogo 5 years. Nilikuwa naingia kwa church na huko kwetu. Kule sisi tulikuwa tunakaa bila viatu, na nyinyi mlikuwa mnakaa na viatu. Sisi tulikuwa tunakaa bila viatu. Mimi nilivaa kiatu ya kwanza size 7, na mpaka wa leo ukitaka kunibaia kiatu ni size 7. Wengine tumetoka mbali, kitu tunapenda God na roho zetu zote, tumetoka mbali. Yaani unavaa hairpiece, unakaa na hairpiece miezi 7 kwa kichwa. Sasa huko tulikuwa tunatoka miezi 5, nilikuwa naendelea kuomba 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 tu kutoka kule. Mungu alinishikilia kutoka kule mbali. Na tulifundishwa ya kwamba ukiamka asubuhi, talk to God. Sio wahubiri wanaambiwa ongee na Mungu. Najua siku hizi tunaangaliaga wahubiri ni kwa kama preachers wanaishi heaven, hatuishi heaven. Ukilipa rent ninalipa, ukiweka gari fuel nina fuel, ukilipa fees nalipa, ukipita Nairobi kukimbia na mimi nakimbia. We don't live in heaven. Tuko hapa kama wengine. Wakati Mungu anasema talk to me, number 6. Kila mmoja wetu in all humility, ladies and gentlemen, my fellow Kenyans, ukiamka asubuhi, kumbuka kumwambia Mungu, Mungu asante, niko hai, nimeenda shughuli zangu, twende na wewe. Sio lazima uombe maombi refu kama ya Wa Ngunjiri. Wa Ngunjiri Sunday morning, this woman anaomba kwa Kameme radio for 4 hours, masaa gukuonia na hajasema amen, na ndarathira maũndũ ma kuga. Sio lazima uombe maombi refu. Na nilikuwa naambia Mheshimiwa Mwenje hivyo. Mheshimiwa Mwenje anaamuka, anaoga, anaombaga akienda tega ithithania na niĩ. Na ni sawa tu. Nikamwambia ni sawa, lakini Mheshimiwa Mwenje sikiza, Mungu mwenye alikufanya MP kama babako, ni vema ukiamuka asubuhi unasema si mimi Mungu umeona tu nikiwa kijana hivi nikuwe mimi, nipe nguvu ya kuendelea, niongoze. You know why, Mheshimiwa? Proud people don't pray. Proud people don't give thanks. Wanafikiria ni wao, lakini sisi we are not proud people. Tunapoamka asubuhi tunamwambia Jehova, kukua hai ni wewe, kuvaa ni wewe, kukunywa maji ni wewe, kwenda Nairobi na kurudi ni wewe. Nimesikia vile Karangu amefanya tulia hapa, ati ametoa hata kile alikuwa nacho mfuko, akikumbuka aliambiwa na watoto wake, "Daddy, leo uniletee ABCD." Akaimagine akienda akose kurudi. Kuwa hai ni muujiza. Ukiamka asubuhi, remember, fellow Kenyans, to tell God thank you. Na Biblia inatuambia tuombee serikali. Wengine wanasema, "Hey, I cannot pray for the president." Hatuombeagi president tumsaidie, hatuombeagi hawa tuwasaidie. Biblia inasema kwa First Timothy ya kwamba wakati tunaombea viongozi tunakaa kwa amani. Ndingĩmũhoera ndaka, hapana, tunawaombea. Sisi tukiwaombea tunakaa kwa amani, sio kuwasaidia. Ah, sikioera kwenya nĩ athiĩ kũrĩa gũthiĩ. Hapana, muombe. Ukimuombea unakaa kwa amani. Back to the story. Wake up every morning, remember kumwambia Mungu asanti, niko hai. Tuko na bagapi? Leave it alone. Talk to me. Number 6, have faith. Akasikia sauti namwambia kuwa na imani. What is faith? Faith ni kuona ile kitu umesema imefanyika. Nimekuja kuambia wana Sunbeam, ladies and gentlemen, wonderful ladies and gentlemen, fellow Kenyans, kila asubuhi kuwa na kaimani ya kwamba kunaye Mungu atakupeleka na akurudishe. And now the other one, share. Be sharing the little that you have. Nimefurahi kuona vile tumeshare. Share the joy. Life inakuwaga better when people share. Life inakuwa better. Mimi nilipa kuleta hizi na hawa wengine ni make sure wamerudi. Life is better when we share. Ni vyema kile umebarikiwa nako ukagayaga, na mkienda makanisa mukahotha. Tutaithagia hunjia, husaidii mhubiri, ni wewe unajisaidia, because what you give doesn't die. Anything you give to God, it doesn't die. It comes back to you. A story for another day. Halafu ya mwisho tukimalizia, be kind. Be mtu generous.
Kama vile tumefunga biashara, tuje kulia na hao wanalia, we are generous. Kama vile tumejitolea, we are generous. Finally akaambiwa number 10, voice ikamwambia, love yourself. As much as I love you, how can you not love yourself? Watu wengi wanajiangalia vile walikosa kusoma, they hate themselves. Watu wengi wanajiangalia, ukikaa na watu wamesoma wanasema, hey, sasa niko kwa degree ya 3. Ukikumbuka ulipata mimba ukiwa class 8 unajichukia. Ladies and gentlemen, fellow Kenyans, you are not prisoners of your past. Haijalishi ulikuwa unafanya nini kitambo. Hezakataya. Nilikuwa house girl, today I'm not. Leo ni mimi naajiri watu. We are not prisoners of our ile kitu yote ulifanya kitambo. Kijana mwingine alikuja kuniona ananiambia mimi hata siendagi Gĩcagi. Ni nini? Msichana mwingine kulikuwa Disemba, hata anakuja kunitembelea tu hivi alafu anajiralisha kwangu. Saa ikifaa mimi nilistukia tu asubuhi kumeenda vile kulienda. Alafu namna gani ako na mimba na mimi sioi, mimi sina, mimi sitaki kupata mke. Na mtoto akazaliwa. Wakati ume mess in life, don't stay there. Keep moving. Mungu hayuko idle ati anakaa tu akiangalia we kiliona naona naona. It is the devil. Shetani ndiye anafanyanga hivyo. Shetani anakumbusha mheshimiwa Kwenya, ulifanya hivi, ulismailia msichana huyu. Wewe kwanza mwaga, wewe kwanza mwaga, wewe ulifanya hivi. Wewe na nani ulifanya hivi? Wewe moja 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 ulifanya hivi. Shetani ndiye anatuangalianga kuangalia kitu tulifanya. God is a busy gentleman. Busy doing what? Loving us. Loving us. Watu wengi wamekaa Nairobi hii wanajichukia wenyewe, hawajipendi kwa sababu unaangalia kastoko yako ni ya 100, unakompea stoko ya mtu wa 1 million, unaangalia maisha yako unajichukia. Love yourself. Niliambia mjenzi mmoja hivyo Sunday nikiwa kwa studio Sunday morning, mheshimiwa, I know you listen to me. Msichana ananiandikia message, 23-year old girl, kajenzi kalikuwa kamepanga kwenda maandamano lakini kakagonjeka tumbo, ni she's an orphan. Akaniandikia akaniambia, Wa Ngunjiri, huwa unasaidia watu wengine, si leo ukumbuke tu Gen Z. Nikamuuliza ni nini, call me. Nikapigia kasichana kako hospitali, kamefanya operation ya intestines, amekatwa intestines, kamegonjeka, kamewekwa kwa hospitali juu hakuna bill, hakuna pesa ya bill, 500,000. Kakaniambia si mnisaidie nyenye iko watu wetu na kwetu hakuna nguvu. Kakuuliza uko wapi saa hii, hospitali wapi? Nikafuata, nikapiga, nikaangalia mambo yote, nikaona ni sawa. Nikaambia kama vile Karago tunafanyanga na yeye, I told my listeners Kameme, I need 500,000 now. Nikwambia within 20 minutes nilikuwa na 500,000. Nikalipia kajenzi. Kajenzi nikakaambia Mungu anakupenda, Mungu anakujali, usijichukie. Ati watu wanachukia majenzi, nani anachukia? They are children. Mimi watoto wangu wote ni majenzi. How can we hate our own children? How can we hate? Si tunasimama, we pray for them, na wakitenda mabaya we repent on their behalf. Ile mambo imefanyika huku si majenzi, ni wakora. Sema washindwe. Ishindwe kabisa, ni wakora. Ladies and gentlemen, do not hate yourself because of your past. Do not hate yourself because of what you are going through. Mungu anakujali, Mungu anakupenda. Ningetaka tuinamishe nyuso zetu mbele zake Mwenyezi Mungu. Utukuzwe na uhimidiwe milele Jehova, ni kwa sababu umetuweka hai. Utukuzwe na uhimidiwe Mungu wa miungu, ni kwa sababu umetubariki. Asante kwa neno lako, umetuambia ya kwamba tuwe na tumaini na tusiwe watu wa kuogofya, ni kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tumeungama siku ya leo kuomba na wale ambao wanaomboleza na hawa biashara zao zilichomwa. Jehova, kama hawana tumaini, umenena nao siku ya leo wapate tumaini, wakutumainie na wakupende. Wewe ni Mungu mwaminifu, na kama vile Mungu ishivyo milele, twatubu mbele zako. Fellow Kenyans, can we repent before God? The beginning of every great thing that God does is forgiveness. The beginning of miraculous is forgiveness. Omba pamoja nasi nami, sema Jehova, hata kama hujawahi omba, omba tu leo, sema inua mkono, sema Jehova, nisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu. Kuanzia saa hii unirehemu, urehemu jamii yangu, biashara yangu, maisha yangu, Nairobi hii, Kenya hii, serikali yetu, maana wewe ni mwaminifu. Amen. Mungu, umesikia maombi, wewe ni mwaminifu. Thengiũ nĩ gũtuonia kũhoya.
Wewe ni Mungu mkuu. Twatangaza amani in the government na mkono wako kwa serikali, wakakujue, wakakupende the presidency. Twaomba mwongozo wa Roho Mtakatifu in the presidency. Twaomba nguvu zako in the presidency. Wewe Mungu katawale, maana unaweza yote. Twaombea judiciary ya kwamba from the Chief Justice kwa wale wote in the judiciary, they will not sell justice, ya kwamba kutakuwa na justice na neema yako itatutosha. Mungu, penetrate by your power in our second arm of the government to the glory of your name. Mungu, tuombea legislature, viongozi wetu wote Jehova, that they may honor you, walk in the fear of God, the governors, the deputy governors, starting with Nairobi Governor Sakaja, neema and the wisdom of God, the deputy governor Mheshimiwa Muchiri, Mungu, every governor and deputy governor, the wisdom of God, the grace of God, the senators led by our Senator Sifuna, neema yako, your wisdom, your guidance katika jina la Yesu. Tuombea women reps all over the Kenya, tukianza na women rep wetu Jehova, ya kwamba God, you honor her, Passaris, you lead her, wakuogope na wakuheshimu, uwashikilie, wewe ni mwaminifu. Tuombea MPs wote Jehova, tukianzia na wale tuko na wao Nairobi hii, Mheshimiwa Mwago, Mheshimiwa Mwenje Jehova, Mungu wa miungu, neema yako kwa taifa letu, wakakuheshimu, wakakupende, wakaenda kwa unyenyekevu katika jina la Yesu. Tuombea MCAs led by Mheshimiwa MCA Kwenya mahala hapa na wote katika Kenya hii, matuĩke a gũgwĩtigĩra. May they walk in humility, in the fear of God, washughulikie Wakenya kutoka roho zao, nawe Mungu mkono wako uwe juu yao. Tuombea Jehova the chiefs, sub chiefs, tuombea Jehova county commissioners, tuombea askari wote Jehova, the cabinet secretaries, the prime secretaries, oh God, viongozi wao wale wanasaidiana kazi, our OCPD na serikali yote, ulinzi wetu Nairobi hii, ulinzi Kenya. Mungu, zingira Kenya na damu ya Yesu. Mungu, linda taifa la Kenya, zingira Kenya, pigania Kenya, tuhifadhi, hifadhi jamii za Kenya, hifadhi biashara zetu, hifadhi watoto wetu, ni kwa sababu unaweza. Na kuanzia leo wale wote mnafanya kazi Sunbeam, kindly simameni. Wale mnafanya kazi Sunbeam, simameni. Nikitaka uchukue candle yako, tumalizie pale. Where are the candles? Madam Rosemary, ukuje uniambie ziko wapi? The candles and then the balloons as well. Bwana u sehemu yangu. Wengine mkuje mkuwe na nyinyi pia, especially led by this ladies. Katika wengine can come. Wengine wakuja hapa. Mweshi uko wapi chairman? Chairman uko wapi? Wewe pamoja pamoja pamoja. Baruni ziko wapi? Upro ile baruni yako. Oh, katika safari yangu kidogo tu. Hii pesa nimeibariki, nimeitakasa katika jina la Yesu Kristo, ili iweze kuondolewa. Ni kwa sababu tunahitaji hii. Ni nani ako in charge ya pesa? Uondoe yote Joji, uondoe pesa yote, kwa sababu kama uko na kando tunalipia hizo kando. Ni pesa ngapi my sister? 100 tu, 100 tu, ukarehe igana ama upatie mwenye ako hapo mbele yako. Kwa hiyo 100 na tutaiweka hapo, tuweke hizo candles. Tunaanza candles ama we start with the balloons? Candles, okay. Wacha tuanze na candle. Tunafanya kitu gani? Tunaweka hizi candles. Kitu ya kwanza ni kusema no matter what we go through, our fire will keep burning. Our fire, gũtirĩ mũndũ kwendia au sitafanya biashara tena kwa sababu nilianza ikafanya hivi. No, we are saying no tondu tũrĩ a Ngai, si ndio? Ngai mũnene. Amen.
Sorry, nimeambiwa tutamalizia na candle kwa sababu mkiweka candle on kuna mahali mtaenda kuwekelea pale ndani. Kwa hivyo candle tubakishe kidogo, tutaongeza. Kwa hiyo tuanzie na balloon. Hizo candle, I beseech you, na wafanyakazi wale wote mko, kwa sababu I believe Kenyans, we are blessed people, Nairobi we are blessed people, sisi tunafanyanga biashara. Hata kuna mtu anatokaga nyumbani hana fare, unarudi nayo sababu ukikuja sasa, nimeona panti ingine inauzwa hapa, nilinunua yangu 500, nimeona hapa 100. Yani Nairobi hii, yani unakuja tu unachukua panti hapa 100, unaniletea ofisi yangu 500. Kama mwagira ate, how do you sell me panti 500 na umeichukua hapa 100? Na kwa sababu sikujagi na huku chini, lazima watu wakule, lazima wakunywe. So watu Nairobi, Nairobi ni kuangukia, Nairobi ni kufanya nini? Kazi. Wewe wenyewe unataka ati ni kama ni shamba la mawe. Yaani unachukua panti hapa na 100 unapele una.